Karibu Tuzo Online.
Naam, mambo vipi ambayo unatutazama kwa wakati huu? Habari kufikie kwamba hii ni breaking news kutoka klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao baada ya kutoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya kikosi cha KMC wamemtangaza rasmi kocha Juma Mgunda aliyekuwa kocha wa kikosi cha Coastal Union Wanamangush Mbweha wa Pwani ya Kaskazini kwa kocha wao mkuu wa muda baada ya kuondoka kwa aliyekuwa kocha wao ama kumalizana na aliyekuwa kocha wao mkuu Zoran Maki, na sasa wamemtangaza rasmi Juma Mgunda ambaye atakishikilia kikosi hicho kama kocha mkuu wa muda kwa makubaliano maalum kati ya uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba na uongozi wa Wanamangush Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga. Na taarifa rasmi ni kwamba kocha atakiongoza kikosi, kwa maana Juma Mgunda atakiongoza kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullet kule nchini Malawi. Naomba nikusomee taarifa rasmi ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba wameichapisha katika mitandao yao ya kijamii. Wekundu wa Msimbazi Simba wamechapisha taarifa kwamba taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inamtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chetu. Kocha Mgunda ataongozana na kikosi kesho kuelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet ya nchini humo. Kocha Mgunda atasaidiana na kocha msaidizi Selemani Matola katika mechi ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu itaendelea kutafuta kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya Simba tuna ushukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi katika kipindi hiki cha mpito. Kocha Juma Mgunda ni kocha mwenye leseni A ya CAF ambaye atakidhi vigezo vya kuiongoza timu kwenye mashindano yatakayosimamiwa ama yanayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kikosi chetu kinataraji kuondoka kesho Alhamis kuelekea Malawi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet utakaopigwa Septemba 10 mwaka huu. Taarifa rasmi imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, Septemba 7 mwaka 2022 mara baada tu ya kutamatika kwa mchezo baina yao na KMC ambao walitoshana nguvu ya magoli 2-2. Mchezo umetamatika, Simba tayari wamekwisha kumtangaza Juma Mgunda ambaye atakwenda kukinoa kikosi hicho katika mechi hizi ambazo anakwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Na nikwambie tu kwamba naomba niungane na mchambuzi ambaye atakuja kutuambia hapa namna ambavyo amepokeaje matokeo kwa ujumla wake na jinsi ambavyo uwepo wa Juma Mgunda kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana vipi?
Fresh.
Shwari?
Umeniambia nimepigaje matokeo?
Matokeo ya kuwepo. Maana ni matokeo ya kupokelewa kwa kocha Juma Mgunda.
Nikajua kwanza unazungumzia matokeo ya Simba na KMC, ndio maana nikashtuka.
Hayo tumeacha kwanza, matokeo ya kupokelewa ama kujiunga na Simba kwa maana ya Juma Mgunda, mwendelezo wake kwenye kikosi cha Coastal Union na nafasi yake kwenye kikosi cha Simba. Uamuzi huu ambao amefanya Simba, unauonaje?
Yeah, kwangu kwanza niseme ni jambo ambalo wengi hawakutegemea, lakini huenda Simba wamekaa na wakatafakari, kwa sababu kutafuta kocha ambaye atakuja kuhudumu katika kikosi cha Simba katika kipindi hiki ambacho Simba wanapitia kipindi kigumu sana. Ukitazama leo wakati tunatazama mchezo, kama ulibahatika kuona, mashabiki kama wamekosa kabisa imani na Suleiman Matola. Na ukitazama kitu kikubwa ambacho sasa hivi Simba kinaichanganya katika michuano ya kimataifa, na performance ya Simba leo haikuwa inaridhisha kabisa, yani ukiangalia jinsi ambavyo imecheza, kwa namna moja nyingine lazima kulikuwa kuna kazi zaidi itakayofanyika. Ukitazama Juma Mgunda ni moja ya makocha bora katika nchi yetu na kuwahi kutumikia katika vilabu tofauti tofauti, lakini anaujua hasa mpira wa Tanzania, amecheza na amefanya hivyo pia, ameimprove hata katika timu ya taifa, ameshawahi kufanya kazi katika nyakati tofauti na leseni inamruhusu kufanya kazi pia katika michuano ya kimataifa. Hii pia ni kigezo kikubwa, na nikasema Simba ameamua kufanya naye kazi kwa muda huu ambao wanaendelea kumtazama, kwa sababu hawajathibitisha direct kwamba atakuwa kocha mkuu kama umesoma kwa undani taarifa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu Simba anasafiri na mechi ni tarehe 10 kama sikosei. Ukiangalia tarehe ni tarehe 7, wana takriban siku mbili tu kuweza kujiandaa kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Big Bullet. Ukitazama jinsi performance ya Simba leo haikuwa inawapa hata matumaini mashabiki kwamba kuelekea katika mchezo wao itakuwaje, lakini mimi naamini ni mechi ya ligi, kila mmoja alijipanga kupata alama tatu, na huenda watu wengi wakawa wanajiuliza inakuwaje timu kila siku inakuwa inacheza tofauti, lakini mimi naamini wote tunacheza Simba na Matola bado amedumu Simba katika kipindi cha nyakati tofauti na amekaa muda mrefu anaijua Simba. Kwa ni hali ya mchezo. Kwa hiyo kwa Simba kumtambulisha Juma Mgunda kuungana na Matola, kwangu naweza kusema ni jambo zuri kwa sababu wote ni wazawa na wote wanajua. Ukumbuka pia Juma Mgunda ni kocha ambaye tayari ana experience kubwa na huenda akahandle ile pressure ambayo anajua kwamba kitu gani ambacho sasa hivi wanashabiki wanakitaka pamoja na Simba Sports Club. So far itakuwa ni jambo Azuri kama atafanya vizuri na ataanza vizuri, huenda pia Simba wakamwamini akaweza kuwa kocha mkuu moja kwa moja.
Kwa mujibu wa taarifa ni Simba wamefikia makubaliano baina yao na Coastal Union. Maanake ni kwamba kama vile bado ni kocha wa Coastal Union, ila anahudumu kwenye kikosi cha Simba kama kocha wa muda. Hili linaleta taswira gani? Kocha anakuwa huku hajaondoka, huku anahudumu kwa muda.
Siwezi kujua, lakini naweza nikasema huenda labda wameandika hivyo kwa sababu bado hawajathibitisha moja kwa moja kwamba atakuwa kocha mkuu, lakini sidhani kama sijafuatilia sheria kiundani zaidi kwa sababu kuhudumu huku na huku kama ulivyozungumza, lakini ninachojua mimi ni kwamba I mean kwamba itakavyokuwa huenda akabaki kuwa Simba, lakini Coast akaendelea labda kuhudumu kwa vitu vingine, kwa sababu huwezi sasa, sidhani kama kuna labda kama yeye atakuwa katika michuano ya kimataifa, sidhani kama ataweza kukaa kwenye benchi la ufundi la Simba kwenye ligi na atakuja tena kukaa kwenye benchi la ufundi la Coast. Sidhani kama itafika huko ambako inaelekea. Huenda Simba ameamua kumchukua hivi, tuliona katika kipindi kile ambacho Simba inakabiliwa na kocha ambaye atakuja kukaa katika benchi la ufundi kipindi kama yupo Gomez michuano ya kimataifa kukosa leseni, akaja Itimana kama sikosei. Nadhani hiki pia Simba wamekifanya kwa ajili ya kuongeza nguvu hasa kwenye benchi la ufundi, kukaa na Suleiman Matola, lakini kukaa pia na Juma Mgunda, kwa sababu muda uliobaki ni mchache kutafuta kocha mwingine ambaye atakuwa na leseni kubwa ya kuja leseni A kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa, kumtoa nje kuja naye hapa aje tena umuoneshe wachezaji ndio hawa tuliokuwa nao, then usafiri naye kwenda katika mechi ambayo ni hatua ya awali ambayo chochote kitakachotokea basi kama Simba atashindwa kupata matokeo ambayo atakuwa ni positive, basi atakuwa ameaga mashindano. Kwa hiyo huenda ni uamuzi kwangu mimi naweza kusema ni uamuzi mzuri ambao umeufanya, kwa sababu tayari inaonekana Matola pressure ya timu imeshamzidi kutokana na jinsi ambavyo leo ameonyesha mchezo wake wa kwanza, na ukiangalia wachezaji wote ambao wapo Simba ni wachezaji wazuri, lakini naamini kwamba jinsi ambavyo amekuja kuonesha performance kwa timu yake ambayo amekuja nayo, kwa sababu kwa sasa hivi tunakwenda kumhukumu Suleiman Matola kwa sababu yeye ndio mwenye zamana ya timu na yeye ndio mwalimu. So far kwa sasa ameongezewa Juma Mgunda, naamini watakapo hadi kila mmoja kwa namna moja, huenda Simba akafanya vizuri na huenda tukashuhudia mengi mazuri mbele ya safari.
Matokeo ya Coastal Union katika michezo miwili iliyopita ambao walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya KMC wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 1-0 la mkwaju wa penalti. Baadaye wakapoteza magoli 2-0 dhidi ya Young Africans. Bado hawajacheza mchezo wao wa tatu ambao watakwenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania. Unaiona performance ambayo inaweza kumfanya Juma Mgunda akawa chaguo sahihi zaidi kwenye kikosi cha Simba hasa kule ambako anaelekea kwa maana michuano ya kimataifa?
Yeah, naye pia huenda anaumiza kichwa. Hakuna ambaye hatamani mzaa yote kufundisha vilabu vikubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja anatamani kuwa na rekodi yake pia. Kuifundisha Simba I mean itakuwa ni kitu bora na kitakuwa kitu katika historia ya mpira kwake pia. I mean Juma Mgunda huenda akawa na nafasi kubwa ya kufanya hivyo, lakini bado pia napata shida kwamba kwa nini Simba ameamua kumpa kwamba tumwangalie katika mchezo huu labda au katika hizi mechi mbili tatu, ikitokea akafanya vibaya itakuwaje? Kwa hiyo ni swala la kusubiri, lakini mimi naamini Juma Mgunda ni moja ya makocha bora sana na amekuwa hawaimbi, na si yeye tu, hata Fred Frank Miziro ni moja ya makocha wazuri sana ambao kwenye ligi yetu tunajivunia kuwa na hao, na nadhani ni wakati wa kuwaamini pia. Kikubwa ambacho mashabiki wao wanaamini, kila siku timu ipate matokeo.